Ni fursa iliyotolewa na Shirika la Utangazaji Tanzania kwa ajili ya kuzungumza na kupeleka ujumbe na majadiliano yanayotokana na ripoti ya Tume ya Haki Jinai. Hapa wananchi wanatoa maoni yao.
Udhalilishaji kwa watoto wa kiume umekuwa mkubwa sana, kwa sababu sheria ibadilike kuwa wanaume ndio wanaofungwa. Sasa ichukuliwe sheria wanaume, atizamwe mwanamume ana miaka mingapi, arudi na mwanamke atizamwe ana miaka mingapi, halafu ituliwe sheria hapo.
Asante, nashukuru. Naomba wengine, naomba wengine kama wapo, naomba wengine kama wapo,
Kuzalilishwa ni mtoto wa miaka 8, lakini sio kuzalilishwa mtoto wa miaka 10, 20 achukuliwe apanga na mwanamume aenda mitaa mingine.
wengine kama wapo,
Ina maana igaiwe sheria sawa kwa sawa, aidha yule apewe miaka 5, yule apewe miaka 6, lakini isiwe sheria inawazidi tu wanaume, kwa sababu ndio udhalilishaji hawishi.
kupanda juu. Sasa yule mwingine ni mdogo, mngekaa mbele.
Watoto wa kike wanaona kwamba hili tatizo liko sugu kwa wanaume tu. Sasa anamchukua mwanamume kusudi nyumbani kwao, anamuweka ndani, pengine washapangana wazee wake, anazalilika. Maana anakuja kukamatwa yule, anawekwa ndani miaka 20, anarudi anamchukua na Bakari naye miaka 20. Kwa hilo hatulitaki, tunataka sheria igaiwe, ichukue mkondo, imtizame mwanamke ana miaka mingapi, irudi mtizame mwanamume ana miaka mingapi.
Asante, nawashukuru, nawashukuru.
Hapo ndio sheria ichukue mkondo wake.
Naomba kundi jingine kama bado.
Hivyo basi, ili sheria iweke mkazo kwa pande zote mbili, kwa mwanamke na mwanamume, kwa sababu utasikia kwamba kwa mfano kijana anahukumiwa kwenda ndani, lakini kipimo kinachokuja cha daktari kinasema yule mwanamke ni mzoefu na ule kijana yeye ni kwamba sio mzoefu katika yale matatizo, pengine ni mara ya kwanza kaingia dimbwini ndio amemkuta.
Tunakushukuru Sheikh kwa kutuombea. Baada ya hapo, meza kuu tafadhali, naomba muda mfupi sasa tukaendelee na majukumu yetu.
Tatizo kwanza ni globalization, kwamba utandawazi kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, kuendelea kwa dunia. Kwa hiyo kuna labda maendeleo ya TV, radio, simu zinapelekea watu waweze kufanya nini, kubadilika. Kwa hiyo inapelekea kuweza kuongezeka kwa matendo ya udhalilishaji ama wanawake kuweza kubadilika kijinsia.
Wamekuwa kwamba yani masuala haya ya udhalilishaji ndugu zetu wa kike wamefanya kama ni biashara.
Je, kwa namna gani makongamano haya yanafikisha ujumbe kwa jamii?
Kitu ambacho nimekiona ni kwamba wananchi wengi wamepokea taarifa hii vizuri na wengi wanaisifia, na yako maeneo ambayo wameongezea maoni yao, na mimi naamini serikali itayachukua ili kuboresha utekelezaji wa ripoti hii. Yawezekana ripoti hii ikawa sio mwarobaini, lakini imezingatia mambo mengi ya msingi ili kuboresha na kupanua haki jinai ili wananchi wa kawaida na wananchi wote wapate haki zao.
Mazungumzo tunayofanya ni kwa ajili ya kujua kero za watu, na pamoja na kwamba kuna ajenda ya kwamba kuna ripoti, lakini watu wengine wanafikiria yale ambayo yako karibu kwenye mawazo yao, na suala la tuseme huo udhalilishaji ni swala lipo na linaonyesha kwamba juhudi maalum zinahitajika, na ni miongoni mwa mambo ya jinai. Ni tatizo kubwa na ni tatizo halisi, linahitaji pia ufumbuzi halisi.
Kongamano hili la kupeleka ujumbe wa ripoti ya haki jinai ni la 7 na hapa ni Pemba, lakini kazi bado inaendelea. Kutoka hapa Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, mimi ni Hamisi Holela, TBC Zanzibar.